We guys, mara ingine tena, you are most welcome. I hope mko fiti kabisa. Karibuni sana. Remember, this is Dmk Favoured TV and today we are here again. Kumbuka bado mambo ni moto moto kabisa, moto wa kuotea mbali. Na tulikuwa tumeongea about this trending Meru woman, eh? Eh? Kule Laare mwenye video zake zimekuwa viral. Jana nilikuwa nimeongelea hii mambo kidogo pale, nikaekea video pale even though niliblur kabisa kwa sababu mnajuanga zile conditions za YouTube, eh? Isije ikanifanyia ile kitu, au sio? Hmm? Niliwawekea video pale na nikaongelelea kila kitu vile ilikuwa pale, na najua watu wengi wameweza kugo through, wamejua information venye imeendelea, kila kitu venye imehappen mpaka hey, manze, akisi mnapenda udaku watu, si tunapenda udaku huku nje. So many people have been trying to reach me out. DMK, tunataka video, tunataka video. Kwani mnataka tu kuona? Hey, guys, mambo si marahisi huku nje, mambo ni mzito. So what I want to tell you guys is that niko hapa kwa sababu we have another news ambazo ziko, na mimi kama kawaida yangu mimi nawaambianga, mimi ni mtu wa udaku na muhahe. News zote zikikuja, mimi lazima nikuje niwaambie, mjue venye kinaendelea. Kama ni kubaya nawaambia ni kubaya, na kama ni kuzuri nawaambia ni kuzuri, lakini saa hizi si kuzuri. Things are not good on the ground. Mambo si mazuri. Sasa mlikuwa mmeona huyu lady akitrendisha video zake zikiwa zikimetrend pale, kukuja pale kwa TikTok ziko kwa wingi, kukuja pale kwa Facebook ziko kwa wingi, mostly picha zake ndio zinakimbia, zinaonekana kabisa kwa wingi kwa wingi, na hakuna mahali penye hakuna hii picha yake, na video zimecirculate. I know very well people have seen those, very, very, very many people have gone through that video, they have seen the video, they have information concerning the video, so si kitu mgeni. But what I can say, unajua pia vitu zingine tunasemanga mambo ingine ikihappen bana, hiyo inakuanga ni aibu. To be sincere, hii video ni ya aibu kabisa, ni ya aibu kubwa kabisa kabisa. The reason why I'm saying this, it is because huyu mama najua ako na watoto, na akiwa na watoto, watoto najua lazima wakuwa wameona video kama hizi zikiwa zina trend, kwa sababu hakuna mahali penye hazionekani, ziko kila mahali. Haya, apart from video, picha za huyu mama zimeonekana kila mahali on social media everywhere. So I know very well ya kwamba mtoto wake ameweza kuona. The reason why nawaambia hivi ni kuna information ambayo imeweza kunifikia na ni ukweli ambayo iko ya kwamba kijana wake aliweza kuona hii video ya huyu mama, and after watching the video, mambo si mazuri hata kidogo. Mtoto kijana wa huyu mama ako hali mbaya kabisa. He was even, I think nimeambiwa kwamba anataka mpaka kucommit what we call suicide. Anataka kujitoa uhai kwa sababu ameona uchi wa mama yake. Hebu just imagine ukiona uchi wa mama yako mzazi. So kijana amefika mwisho, anasema ya kwamba yeye hawezi kuendelea pale, ni kama alikuwa anataka kujinyonga. Hebu niambie, entire family, they have gone through the video of that woman, wameona video vile iko, mambo vyenye mwanamke anafanya pale kwa hiyo video. So disgusting kabisa kabisa, hiyo video si mzuri. Sasa that is not the issue, that is not the issue. Issue iko hapa. Issue iko wapi? Issue iko hapa. Penye issue iko ni ya kwamba hizi video, mnajua huyu mwanamke ndiye alikuwa na record hiyo video, mwanamke ndiye alirekodi hiyo video, na being the one who recorded the video, kuna vile kulifanyika ndio sasa hii video ikakuja kuonekana kwenye mitandao, kwa sababu I know very well sio yeye aliweza kupost hii video kwenye mitandao. Kuna yule mtu ambaye ako behind all these things zenye zina happen kwenye mitandao. Video hii zote zenye zina circulate, picha zote zenye zina circulate, kuna mtu ako behind hizi vitu zote, ndio sisi tukuja kujua information yote. Kuna mtu mwenye ako behind the information. Kuna fundi ambaye alikuwa anatengenezea huyu mama simu. Sikiliza. Hapa ndio kuna habari, hapa ndio kuna mambo yote. Kuna fundi ambaye alikuwa anaundia huyu mama simu, na huyu fundi kumekuja kujulikana, picha yake ndio hiyo. Mmeiona. Anaitwa Wainaina. Anaitwa Wainaina wa Mary. Ukienda pale kwa Facebook utampata. Wainaina wa Mary.
Ukienda pale kwa Facebook pia nimempost pale, utaweza kupata picha yake pale, iko pale pia. Huyu jamaa ndio aliweza ku expose ama ku leak video ya huyu mama kwenye mitandao. Huyu jamani, inasemekana huyu ndio fundi wa simu. Na huyu mama ni kama alikuwa amempelekea simu yake amtengenezee. Ikiwa katika hizo hali, jamaa akiperuza peruza, kupekua pekua, kuingililia ingilia na kuangalia angalia ndani ile vitu yenye iko kwa simu, ni kama he came across that video. Sema ndio. Akakuja across that video, akaona hiyo video. Baada ya kuona hiyo video, jamaa hakufunga mdomo, hakufunga akili, hakutumia akili kwa njia ambayo inafaa. He went ahead na akaweza kuleak hiyo video. Ndio sasa hata sisi tuko hapa tunakuja kuwaongelesha, tumeweza kupata hiyo information, tumeweza kuona hiyo video. Najua pia umeweza kuona hiyo video. It is because of one single person mwenye aliweza kutoboa mambo yote, ikatoboka, ikajulikana kila mahali. Now, right now kila mahali hiyo video imeonekana. Now tell me, niambie tu vizuri, what is that? Ni wapi kuzuri? Ni wapi kuzuri? Kama kwenye unafikiria ndio kuzuri, huko ndio unapata mambo imeharibika. Now I'm here. Tafadhali, again I repeat again. Mi napenda kuongea. Hata watu wakisema naongea sana. I like talking, but I talk fact. Tafadhali, if you are there, you are a woman, a lady. You want to do such a nonsense, try to hide your identity. Please. Ficha uso yako. Wacha tuone huku chini, hatutajua ni nani. Ficha uso wako kabisa, completely ficha uso, ficha uso, tuasijue ni nani, ficha kabisa. Kwa sababu hiyo ni picha mbaya kabisa, kusema ukweli. Saizi huyu mwanamke najua hiyo ni trauma already. Ameshatandikwa na trauma already. Huyu mwanamke saizi penye yako mambo yake haiko sawa hata kidogo. Kwa sababu mwili wake umekuwa exposed kupitia kwa hiyo video, tabia zake zimekuwa exposed. Hiyo ni mpaka hata familia yake, sio yeye, family, the whole of her family imekuwa exposed. Niambie, mambo yake yote iko exposed. Sasa kama yeye mwenyewe hata kutembea nje, atatembelea wapi? Atapitia wapi? Ataongelesha nani? Hebu niambie, hizi vitu atazifanyia wapi? Juu already the whole nation imepitia kwa video yake. Watoto wake ndio hao wanatandikwa sasa na stress. What is our mother doing? For sure, hizi ni vitu gani mama yetu anafanya? Mama yetu mzazi anafanya vitu gani hizi? Kwanza mtoto wa kijana, hebu niambie, ame go through the video of her mother trying to do such a things live on the camera. Hey, hebu niambie, niambie, what is that? Saa hizi mimi hata sijui ataenda kupotelea wapi. Kumeharibika. Kumeharibika kabisa. If only kweli hiyo simu ilikuwa kwa fundi na fundi akaweza kuexpose hiyo maneno yote. Pia mama, ulifanya makosa kuweka hizo vitu kwa simu yako. Haki tafadhali, hata kama kweli unazifanya kwa pleasure tu yako we mwenyewe, ama unazifanya kuna watu labda unashare na wao, unauzia hizo vitu, kwa sababu mimi najua hizi vitu zinafanyikanga, watu wana shoot those video then they sell to other people, nunu zao wanauzia watu pale hivyo. Kama unafanya vitu kama hizo, please ficha vitu zako bwana, ficha identity, ficha identity, ficha. Hiyo ni kuharibu maisha yako, hiyo ni kuharibu maisha ya familia yako. Hata sasa watoto wako hata kama kweli watakuja kutembelea wapi? Wakipatana na watoto wale wengine itakuwa namna gani wakiwaongelesha watu wale wengine? Ati sijui mama yenu anafanyanga hivi, mama yenu anafanya hivi, mama yenu. Hebu niambie hiyo picha inakaa namna gani? Just tell me. Niambie hiyo picha inakaa namna gani? Huwezi tembea tu pale freely, pale nje freely. Watu watakuongelelea, watu watasema mambo, watu watafanya nini, watafanya nini. Just tell me, to be sincere. Ni picha mbaya kabisa. Huyu jamaa mwenye anaitwa Wainaina, he did a very wrong thing. Jamaa, tengeneza tu simu ya wenyewe bwana, urudishe. Mbona unaenda kuchokora vitu zenye ziko kwa magallery, mapicha za wenyewe unaenda kuchokora za nini? Hata kuchokora sio shida. Mbona ukaamua kuchukua hiyo video kuituma kwenye mtandao? Ulikuwa unataka nini kutoka kwa huyo mwanamke?
Ulikuwa unataka nini kutoka kwa hiyo familia? Because you have messed the whole family. The whole family imeingia kwa shimo. Imeingia kwa shimo. Hivyo ni vibaya. Ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya. Totally bad. Najua hiyo ni kitu ambayo inaumiza na inaumiza na itaendelea kuumiza, haitaisha saa hizi. Huyo mwanamke ako kwa shida kubwa kabisa. A very big problem. A very big problem. Yenye sijui atajitoa namna gani. Ataambiaje watoto, familia. Anyway guys, hivyo ndio kuko. That is the guy mwenye aliweza kuleak video za huyu mama wa kule Meru Laare. Hizi video zenye mnaona zikitrend. This is the guy mwenye ako behind the whole thing yenye tumekuwa tukiona ikitrend, picha za huyu mama zikitrend pale. Sasa huyu jamaa ndio ameweza kufanya hii maneno yote. All in all guys, kama umewatch hii video, make sure you ring the notification bell pale hivyo. Naendelea kuwaletea muhahe mchane vile mambo inaendelea ku happen kwa ground. Make sure you ring the notification bell, make sure you subscribe to this YouTube channel kama wewe ni mgeni hauja subscribe hapa hivi. Tunazidi kuwaletea mambo vile happen hapo hivyo, na nyinyi mnazidi kuangalia na kuona vile mambo iko kwenye ground. Lazima tunawaelezea kila kitu venye iko kwa ground ama namna gani. It is Dmk Favoured TV hapa hivi. Make sure you like, comment and subscribe hapo hivyo kwa hii YouTube channel and ring the notification bell. Ama namna gani? Another one inakuja ikiendelea kukuja. Tusonge nalo. Asante sana.